Haleluya! Bwana asifiwe. Ya Mungu, ya Mungu, ya Mungu Ben, ya Mungu Ben. Sidhani kama kuna kikundi mpaka sasa nimekisahau kwa vile vilivyopo hapa. Kwa hiyo Mtakatifu Lucia ameshaimba, watoto wataimba kuna wakati wao. Wakati wa ubarikio wa mtoto kuna tukio linaitwa maneno ya ubarikio wa mtoto, watasema, wataimba hao watoto. Bwana asifiwe. Saizi mtumishi wa Mungu atasimama. Karibu please. Tuingize uweponi mwa Roho Mtakatifu kwa ajili ya kusikiliza neno la Mungu kwa utukufu wake.
Jambo lolote bila wewe Yesu, mimi siwezi jambo lolote bila wewe Yesu, mimi siwezi, mimi siwezi, oh, jambo lolote bila wewe Yesu, mimi siwezi jambo lolote bila wewe Yesu, mimi siwezi jambo lolote bila wewe Yesu, mimi siwezi jambo lolote bila wewe. Oh, mimi siwezi, mimi siwezi Bwana, jambo lolote bila wewe Yesu, mimi siwezi jambo lolote bila wewe.
Kila namna ya mazoea, e Bwana, haijalishi tunamjua kiasi gani, haijalishi tunamfahamu kiasi gani, lakini tunaficha Bwana neema yako Mungu uliye hai ikazidi kufunuliwa kwa ajili ya maisha yetu, katika jina la Yesu tunaomba na kuamini, amen. Basi wengine wote tukae, tumkaribishe mtumishi wa Mungu aweze kutupa tafakari ya neno.
Haleluya, haleluya! Hebu mpigie Bwana Yesu makofi. Nasema hivi, mpigie Bwana Yesu makofi. Nataka nikuonyeshe makofi ya kumpigia Bwana Yesu. Wakija watawala wa nchi, tunawapigia makofi. Oh, ili tumbo lisonge mbele. Kwa Yesu tunapiga makofi. Haleluya! Inua mikono yako, mpigie Yesu makofi. Hebu chapa makofi ya nguvu kwa Bwana Yesu. Haleluya! Huyu ndiye aliye juu ya mambo yote. Huyu ndiye mwanaume zaidi ya wanaume wote. Huyu ndiye mtawala juu ya watawala wote. Huyu ndiye mfalme juu ya wafalme wote. Haleluya! Haleluya! Huyu ya Yohana. Tuangalie sura ya 15. Injili ya Yohana sura ya 15. Anasema tutaanzia mstari wa 5 kuendelea hadi mstari wa 7. Anasema mimi ni mzabibu, ninyi ni matawi. Akaaye ndani yangu nami ndani yake, huyo huzaa sana. Maana pasipo mimi ninyi hamwezi kufanya neno lolote. Mstari wa 6, mtu asipokaa ndani yangu hutupwa nje kama tawi la kunyauka, watu huyakusanya na kuyatupa motoni yakateketea. 7, ninyi mkikaa ndani yangu na maneno yangu yakikaa ndani yenu, ombeni mtakalo lote, nanyi mtatendewa. Mwisho wa 8, hivyo hutukuzwa Baba kwa vile mzaavyo sana, nanyi mtakuwa wanafunzi wangu. Haleluya.
Mfalme mkuu, Bwana utukufu na kushukuru kwa sababu uko pamoja nasi, hatuko peke yetu, wewe uko hapa kwa ajili ya utukufu wako. Amen. Yesu akasema habari za kwake. Yesu akaongea habari za kwake, yeye aliye mzabibu wa kweli. Akasema aliyelima mzabibu huo ni Baba, lakini ninyi ambaye ni mimi na wewe ni matawi. Jina la Bwana libarikiwe. Ni matawi. Napenda kuongea habari ya matawi ya mzabibu. Iko siri kwa mzabibu, na siri ya mzabibu Biblia inasema huusafisha ili upate kuzaa sana. Sasa akasema pasipo mimi ninyi hamwezi kufanya neno lolote. Ndio maana wewe na mimi kama wana wa Mungu lazima tukae ndani ya Yesu Kristo. Iko tofauti ya mtu kuwa na dhehebu na kukaa ndani ya Yesu Kristo. Iko tofauti ya Lucas kukaa ndani ya dhehebu la PAG au mchungaji Steven kukaa ndani ya dhehebu la EAGT au mchungaji kukaa katika dhehebu la Anglikana au mchungaji kukaa katika dhehebu la KKT. Iko tofauti na kukaa ndani ya Yesu Kristo. Haleluya! Kukaa ndani ya Yesu Kristo kunamaanisha huyu mtu amemwamini Yesu, amemjua, anamtambua jinsi Yesu alivyo Bwana na Mwokozi. Maana wengi hawatambui, ila wanafahamu dhehebu. Akishajua dhehebu, oh, ndio dhehebu hilo, oh basi. Lakini mimi nataka nikwambie, kukaa ndani ya mzabibu, Yesu Kristo ndiye mzabibu wa kweli. Maana mwanadamu pasipo Yesu hana hofu na Mungu. Mwanadamu asipomjua Yesu Kristo kwamba ni Bwana na Mwokozi, hana hofu na Mungu. Sikia nikwambie, nilikuwa nasema hata asubuhi, dunia ina watu wake, na ndicho kinachosumbua leo watu wengi. Na Kristo ana watu wake. Watu wa dunia wana taratibu zao na mipango ya kwao na namna wanavyokwenda na kutenda, lakini mtu aliyeokoka lazima awe tofauti na kutenda kwa ulimwengu na kuishi kwa dunia na kutenda kama dunia inavyotenda. Lazima kutokee tofauti. Usipokaa ndani yake, anasema mtu asipokaa ndani yangu hutupwa nje. Kanuni ya kimungu ni kwamba wale wanaoshindwa kukaa ndani ya Yesu Kristo, maana hakuna Mungu mkuu kuliko Yesu Kristo. Ni yeye yule jana, leo na hata milele. Ni Mungu mkuu mwenye enzi na utukufu, ndiye anayeabudiwa. Unaposema Mungu malizia Wakorinto wa pili sura ya 2 mstari wa 10. Sura ya 2 mstari wa 10. Anasema, umepata? Anasema, lakini Mungu ametufunulia sisi kwa Roho, maana Roho huchunguza yote, hata mafumbo ya Mungu. 11, maana ni nani katika binadamu ajuaye mambo ya binadamu ila roho ya binadamu iliyomo ndani yake? Vivyo hivyo na mambo ya Mungu hakuna ayafahamuye ila Roho wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Maneno haya utayajua kwa sababu ni maneno yanayotambulikana kwa Roho. Roho wa Mungu ndani mwako ndiye atakaye kuonyesha jinsi ya kufanya, jinsi ya kutenda, na hapo ndipo utatambua kwamba kumbe kusudi la Mungu ndilo hilo linalosimama nalo au sivyo. Mungu asaidie sana. Endelea kuona katika jina la Yesu Kristo Bwana wetu tunaomba. Amen. Karibu kiongozi.
Huu sasa ninaomba kumbi mzima, wageni wote, waheshimiwa walioko huku mbele, wote tutasimama na mchungaji mtumishi wa Mungu aliyeamriwa kwa ajili ya kutamka maneno maalum ya baraka kwa mtoto tatamka. Baada ya hapo tutaingia kwenye kipengele cha zawadi. Baada ya hapo tutaingia kwenye mada kuu husika ya sherehe. Basi naomba tusimame kwa heshima ya kumheshimu Mungu wetu.
Nimeongeza na kutoa, nikazidisha na kugawanya.
Bwana Yesu asifiwe. Tunaingia katika ibada ya kumbariki mtoto wetu. Jambo la kubariki ni neno ambalo Hata watu wa zamani walikuwa wakilifanya. Hana alimpeleka mwanaye Samueli hekaluni, na Mariamu na Yusufu pia walimpeleka Yesu kuombewa pale hekaluni. Na hivyo inawapasa watoto wajue, hata anapokuwa kwamba atambue kwamba kweli mimi nimewahi kutolewa wakfu mbele za Bwana, nimewahi kuwekwa mbele za Bwana. Katika jambo hili wazazi wetu sasa, kila mzazi anafaa atambue umuhimu wa kuleta mtoto wake kwa Bwana, kwa sababu kazi inayofanyika ni kumweka wakfu mtoto, na kazi inayofanyika ni kubariki. Ukisoma katika ile Injili ya Luka, ya Marko sura ya 13 hadi 16, utaona walivyompeleka mtoto Yesu na watoto wengine. Jambo la kumbariki mtoto linamaanisha kwamba wazazi wameweka nadhiri kwamba watakuwa waaminifu kumwelekeza mtoto, kumfundisha na kumkumbusha yote. Maana ukisoma ile Mithali 6, Mithali 22 mstari wa 6, anasema mlee mtoto katika njia impasayo, naye hataiacha hata atakapokuwa mzee. Na ndio maana mara nyingi huwa anasema kwamba watu wengi wanasema oh, sijui watoto wa watumishi. Watoto wa watumishi hata kama ataharibika mwanzoni, mwisho wa siku hurudi, kwa sababu anatambua asili ya nyumbani kwao.
Yes.
Mungu asaidie sana.
Amina.
Asili ya nyumbani hawezi kusahau mtoto, na mtoto anavyoendelea kumfundisha ndivyo anavyoendelea kutambua na kuelewa. Na ndio maana sasa tunapomweka mtoto huyu wakfu mbele za Bwana, anaitwa nani? Goodness. Leo ni siku ya kumweka wakfu Goodness, ni hiari na mapenzi ya wazazi wake. Mtoto analetwa hekaluni kwa Bwana kuombewa kwa sababu ya mapenzi ya wazazi wake, kwa sababu mtoto hajawa na maamuzi, lakini wao wazazi wana hiari ya kumsogeza mbele za Bwana wamuweke wakfu, ili baadaye wao wanamwambia, unajua wewe umeshakabidhiwa kwa Bwana. Haleluya!
Amina.
Sasa unaposikia libarikiwe.
Amen.
Kwa hiyo kwa nafasi hii basi niombe na kijana, kwa sababu ni nafasi ya kweli. Lakini kitu kikubwa kwa wazazi, Kumbukumbu sura 6 mstari 6, nisome huu. Kumbukumbu la Torati kidogo, anasema hivi: na maneno haya ninayokuamuru leo yatakuwa katika moyo wako. Mstari wa 7 anasema, nawe uwafundishe watoto wako kwa bidii na kuyanena uketipo katika nyumba yako na utembeapo njiani na ulalapo na uondokapo. Mstari wa 8, na yafunge yawe dalili juu ya mkono wako, nayo yatakuwa kama utepe katikati ya macho yako. Mungu asaidie sana.
Amina.
Anamwambia maneno haya amwambie mtoto kwa bidii, sio kwa ulegevu, sio mara mwambie mara mkumbushe, umwambie kwa bidii, wafundishe watoto wako kwa bidii. Na pia hata wewe utembeapo njiani, uwe wapi, uyaongee, uyatamke. Alafu amesema yawe kama utepe, kama pingu kwenye mkono, au kama vitu wanavyofunga kwenye mkono. Mungu asaidie sana. Ili unapotembea huwa unakiangalia kitu hiki. Kwa hiyo ndivyo wazazi hawa leo, maana wenye msingi ni hawa, wanataka kuniwekea nadhiri kwamba tutakuwa waaminifu kumwambia, kumwelekeza na hata kumwimbia maneno haya ili yakae moyoni mwake. Jina la Bwana libarikiwe.
Amina.
Amina.
Wazazi, mtakuwa tayari kufanya hivyo? Mungu awabariki na mfanye sana, na Mungu ataendelea kuwainua. Maana ukisoma pale Mwanzo, ukisoma Mwanzo 18:19, uone mambo haya yalivyo na nguvu.